Leo my man alisema anataka some oven grilled chicken, na mimi since ni msichana mzuri nikasema why not? Aririri. Hapo tulianza na kuosha kuku yetu, then tukaweka all the spices as you can see. Tulitumia chicken masala, black pepper, cumin, mixed spices, soy sauce, oil. Like we tumia all the spices zenye unataka, then you marinate your chicken vile unaona hapa vizuri. After kuipaka mafuta nikaamua niivalishe nguo because why not? I'm the main cook na lazima kuku mwenzangu akae vizuri. Anyway, hapo nilikuwa nishamaliza kuivalisha nguo, nika make sure nimewaonyesha na all the angles ndio muone vile inakaa vizuri. Mnaweza nitafuta nikuwe designer wenu by the way. Hapa nilikuwa nisha preheat the oven, so ni kuweka tu kuku yangu to set 200 degrees and 40 minutes, yes. In the meantime, kuku yetu ikiendelea kuiva, hapa tuliendelea kutengeneza our spices za kumarinate the goat leg. We wanted variety, the white and the red meat. Are we together? Hapo tushamaliza kutengeneza the marinade, tuka proceed kuosha our goat leg, then marination process ikaanza vizuri. Make sure unaikanda proper mpaka all the spices zingiane vizuri. After like 20 minutes tulikuja kugeuza kuku yetu, unaona vile inakaa vizuri. Imeiva mpaka nguo zikatoka, but anywho, let's continue. Hapo tukaweka the beef na some waru. Unajua waru ni lazima. Hapa nilikuwa narembesha kuku nikiipaka makeup and all that. By that time wasupa wangu walikuwa shamaliza kutengeneza the rice. Unaona vile inakaa vizuri, god damn it. Alafu hapo food ilikuwa ishaiva, so it's the time to serve. Ona tu, ona, mki reduce tu maringo hivi kidogo, kila kitu itakuwa sawa. Cheki tu, oh my goodness. Hey, hapa nasikia kukula hata before nipelekee watu jamani. God damn it. Anyway, hapo nikaamua nikate niwaonyeshe tu vizuri vile inakaa. Look at that. Cheki, cheki. Leo nataka mrate the wapishi out of 10. Cheki tu vizuri. Hapa ilikuwa time ya kuondoa. Na ni kama sasa tutaanza kutengeneza buffet niwaite nyinyi wote. Oh my goodness, ilikuwa ina slap. Bye guys.